Kwa hiyo niwaombe sana, na tumefanya la maana kwamba mbali na kurekebisha soko lililoungua, lakini tumejenga soko lingine lenye ghorofa 6 lenye huduma mbalimbali kwa wafanya biashara. Wale waliokuwa ndani warudishwe bila upendeleo, na wale waliokuwa nje nafasi zilizokuwepo wawekwe bila upendeleo. Nisingependa kusikia hapa, nazungumza na wakubwa wa jiji la Dar es Salaam na wilaya ya Ilala. Nisingependa kusikia nyinyi wakubwa ndio mnahodhi maeneo humu ndani na kuwakodisha watu. Shirika lenyewe la masoko ya Kariakoo ndio likodishe watu humu ndani, na ukodishaji uwe transparent, yaani uwe wa wazi, mapato yawe ya wazi, matumizi yawe ya wazi, nitasema baadaye. Lakini singependa kuona viongozi ndio mnachukua maeneo na nyinyi ndio mnakodisha hawa wadogo wadogo, hapana. Ndugu zangu, yapo malalamiko mengine kuhusu mifumo ya tozo na ada za pango la kupangisha maeneo ya biashara. Niwaelekeze wataalamu wa TAMISEMI, jiji na management ya soko kukaa kwa pamoja na wafanyabiashara na kuja na mapendekezo yatakayolinda pande zote mbili. Wafanyabiashara lazima walipe pango, lakini pango zenyewe zisiwe za kuumiza sana na zisiwe chini sana. Hili ni soko la kimataifa. Asiyeweza kulipa asubiri tumalize maeneo mengine. Na leo hapa niliambiwa kuna wanangu wa machinga au wafanya biashara wadogo wadogo ambao walitaka kuingia na fulana zao, waniambie mama, tunasubiri soko la kule Jangwani, soko la bonde la kule, lakini mmewazuia kuingia. Nataka kuambia wanangu, sauti zenu nimezisikia, na soko lile kama alivyosema waziri kwamba tuko katika hatua ya kulijenga. Amesema kuna mambo yanafanyika pale, tuweke bonde sawa, tupate eneo tuweze kujenga soko. Serikali iko tayari kujenga soko tukimaliza hatua za daraja, maeneo ya daraja, kunyanyua kuta na mambo kama hayo, ili soko lile lijengwe vizuri na lijengwe eneo salama. Lakini sauti zenu nimelisikia, na nataka niwaambie soko tutalijenga kule Jangwani. Lakini jengine nalotaka kusema hapa ni kwa uongozi wa soko kuwa na kanzidata, orodha ya wafanyabiashara wote watakao kuwepo ndani ya soko. Ulipaji wa kodi ufanywe kwa kutumia mifumo ili asiweko hata mmoja ambaye hatalipa kodi hizi. Kwa kutumia mifumo tunaweza kumjua kila mfanyabiashara aliyeko, yuko pahali gani, anafanya biashara gani na kiasi cha kodi anachotakiwa kulipa. Kwa hiyo twende tukatumie mifumo. Ndugu yangu Ashraf au sijui mwanangu, kwa eji yako, kama hujajipanga wasiliana na ofisi ya Waziri Mkuu au TAMISEMI, muunganishwe na iga mifumo ya serikali ili mifumo iunganishwe ndani ya soko na soko liendeshwe kisasa kabisa. Lakini uwazi kwenye mapato na matumizi, na hili narejea kusema ndiyo sababu kule nyuma soko hili lilitiwa moto. Uwazi wa mapato na matumizi yanapokuwa hayapo wazi, unapokuja ukaguzi, jambo la maana karibu karibu hivi watu kuhifadhi nafasi yao ni kutia moto ili taarifa rekodi zisiwepo. Kwa niwaombe sana uwazi wa mapato na matumizi ndani ya soko. Jambo jingine muhimu ni mazingira yanayozunguka soko hili. Mwingiliano wa shughuli za biashara umeleta msongamano mkubwa kwa watu wa mahali hapa. Natamani tujifunze kwa masoko ya wenzetu nje. Mizigo nimeshasema ishushwe kwa mpangilio na kutoa bidhaa zitoke kwa mpangilio kwa nyakati maalum, lakini ununuaji hauna nyakati maalum. Saa zote watu watakuwa wananunua, kwa utoaji wa mizigo nao ufanywe vizuri ili kusilete msongamano. Jambo jingine ambalo nataka niwashukuru management ya soko hili ni uwepo wa maji. Nimeambiwa kuna tanki lina maji tani za kutosha, lita za kutosha za maji ziko hapa. Kwa soko hili litakaa likiwa halina wasiwasi na ukosefu wa maji. Hapana, maji yapo ya kutosha. Na kwa sababu hiyo, usafi wa mazingira ya soko kwa maeneo ya maliwato, lakini pia maeneo yatakayokuwa na bidhaa za kuchinja kama nyama na kuku, niombe sana soko hili liwe safi. Tulinde afya za wateja, usafi ni muhimu sana. Lakini la pili ni usafi wa maji taka, taka ngumu na maji taka. Wasimamizi wa soko, management ya soko, hicho ndicho kigezo kikubwa soko hili kuwa la kimataifa. Usafi wa soko, lakini taka na usafi wa maji taka yatakayotoka hapa. Kuwe na mfumo ambao hautaudhi wateja, hautaudhi majirani zetu. Kuwe na usafi wa kutosha ndani ya soko hili. Lakini jambo jingine ni mawasiliano. Nimeambiwa mmefanya jitihada za kutosha kuingiza mkongo kwenye soko hili ili mawasiliano internet ipatikane. Lakini bado kuna fununu kwamba ukiwa ndani ya soko mawasiliano ya simu, halo halo, uko wapi, bidhaa zangu umeshapakia, nayo yana shida kidogo. Naomba nalo mliangalie. Soko hili ni la kimataifa, lazima liwe na huduma zote. Ndugu zangu, miundombinu hii tunayoiona ni uwekezaji mkubwa sana uliofanywa na serikali kupitia kodi za wananchi. Soko hili limejengwa na serikali kupitia pesa zetu, kodi za wananchi. Sasa ili kuwa na huduma endelevu, hatuna budi kufanya marejesho kwa wakati ya kulipa kodi stahiki. Na nimefurahi kamishna mkuu wa TRA yuko hapa. Kulipa kodi zetu kwa wakati. Na nikuelekeze kamishna mkuu wa TRA, lakini halmashauri ya jiji la Ilala kufanya kazi kwa uadilifu ya ukusanyaji wa kodi. Na kama nilivyosema, tukitumia mtandao hakuna haja kutumia mabavu, hakuna haja kutumia nguvu ili watu walipe kodi. Mtandao utasema nani hajalipa kodi, message iende kwenye simu yake, unapewa siku kadhaa hujalipa kodi yako, unapewa siku kadhaa ulipe kodi. Mpaka hapo akiwa hajalipa kodi, sheria zile ndogo ndogo za soko zifanye kazi yake. Kwa hiyo ndugu zangu wakusanyaji na wafanya biashara ndani ya soko hili, wote tutambue ukusanyaji wa kodi ndio utakaofanya tuweze kujenga masoko kama haya maeneo mengine ya nchi yetu, ili vijana wetu hawa waweze kufaidika na fursa za biashara ziliopo. Kwa niseme sana kwenye swala la kodi, tuwe marafiki, lipa kodi upate huduma zinazostahiki. Ndugu zangu, naomba pia nizungumzie au nizungumze na vijana wetu wanaojifunza Kujitafutia kipato kupitia biashara ndogo ndogo. Na sasa hivi huko nyuma tulikuwa tunajua wamachinga, kumbe kuna neno jipya limejitokeza la mawinga. Na nilikuwa nazungumza na waziri hapa, mawinga ni kina nani? Akaniambia ni wale ambao wanafanya survey ndani ya Kariakoo, bidhaa fulani hazipo ndani ya soko, wanakwenda kuzichukua ziliko na wanaletea wafanyabiashara ndani ya soko. Au wanaangalia huko nje bidhaa gani hazipo, lakini Kariakoo zipo kwa wingi, wanachukua Kariakoo wanapeleka kwenye maeneo mengine. Sasa niseme ninatambua juhudi zenu za kujitafutia kipato, na ndiyo maana kipaumbele cha serikali ni kurasimisha biashara ndogo ndogo hasa za vijana. Waziri wa vijana yuko hapa. Kurasimisha biashara zenu kama ambavyo imeainishwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi ya mwaka 2025. Na hapa nataka nisisitize tena agizo langu kwa halmashauri la kuweka miundombinu rafiki ya kufanya biashara kwa vijana hawa popote ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo halmashauri zilizopo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, nimeambiwa wakuu wa wilaya na madedi wako hapa, kwa hiyo nendeni mkahakikishe. Na waziri mkuu ameagiza ile 10% inayotoka kwa vijana wanawake iongezwe iwe 15, ili ile 5 iende ikawajengee miundombinu ya kufanyia biashara vijana wetu. Ndugu zangu wananchi, soko hili jipya la Kariakoo haliwezi kuendeshwa kwa mfumo wa kizamani. Linahitaji mageuzi ya kiutawala, mtazamo na usimamizi unaozingatia huduma bora, nidhamu na ufanisi. Hivyo naielekeza Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI kulisimamia hilo kwa ufanisi mkubwa mkubwa sana. Na kabla sijahitimisha hotuba yangu, nipende kusisitiza tena kwa miundombinu hii imejengwa kwa gharama kubwa. Mmesikia hapa bilioni 28 kuelekea 29, na zimetokana na kodi zetu wananchi. Hivyo ni wajibu wetu kwa pamoja kulilinda, kulitunza na kulitumia kwa tija soko hili ili liendelee kuwahudumia wafanyabiashara wa leo na wa kesho, wa ndani na wa nje ya nchi. Kwa niwaombe wafanyabiashara mtakaopata fursa ya kutumia soko hili, kila mmoja awe mlinzi wa mwenziwe. Tukiharibu soko hili, tunachoma fedha zetu tulizozichuma kwa jasho na tukajenga miundombinu hii, lakini tunarudisha nyuma nchi yetu, sababu kuharibu manake nchi itafute fedha nyingine tujenge tena ili wengine wafaidike. Kwa niombe sana kila mmoja awe mlinzi wa mwenziwe katika utumiaji wa soko hili. Ni